Bana, moja kati ya maswali ambayo Watanzania wamekuwa wakijiuliza sana sasa hivi kwamba Hamisa kuna nini, mbona haonekani mara kwa mara? Zamani ilikuwa ni kawaida kabisa kuona Hamisa anahudhuria kwenye matukio mbalimbali na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Hamisa ni kama anajitenga hivi, lakini pia ni kama anajifungia ili Watanzania wasimuone. Sasa unajua sasa hivi Hamisa kwenye ndoa yupo zaidi ya mwezi wa 5 sasa hivi, kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa 3 mwaka huu hadi sasa hivi tupo mwezi wa 9, hivyo ni miezi 5 tayari imepita tangu Hamisa afunge ndoa. Na unajua mwanzoni pale watu wengi walisema kwamba ndoa hii haitodumu, haitochukua miezi miwili na vitu kama hivyo, lakini Aziz Ki pamoja na Hamisa hadi sasa hivi wana miezi 5 ndani ya ndoa. Hilo ni jambo ambalo itabidi tushukuru sana. Sasa moja kwa moja bana, kuna jambo ambalo limeonekana na Hamisa ametupostia picha fulani hivi na video mbalimbali huko Snapchat, na Watanzania wanasema pengine hii ndio sababu ambayo inapelekea Hamisa asionekane hadharani mara kwa mara. Hii hapa ni video inaonyesha Hamisa akiwa dukani kwake akiwa amevalia nguo fulani kubwa sana. Sasa moja kwa moja pale chini kwenye comments watu wengi wanasema sasa hivi Hamisa hata ukimuona basi utamuona kwamba amevaa nguo fulani kubwa hivi na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema pengine anaficha ujauzito. Ujauzito huu watu wengi wanahisi kwamba ni wa Aziz Ki. Sasa pengine Hamisa Mobeto sasa hivi anatarajia mtoto, hatujajua ni lini, lakini Hamisa sasa hivi anavaa nguo fulani hivi ambazo zinakuwa hazimbani tena na hazimuoneshi tumbo lake na vitu kama hivyo. Hiyo yote Watanzania wanahisi kwamba pengine Hamisa anaweza akatuletea kajomba hivi karibuni. Bana, mimi na wewe tusubiri kwa makini kabisa kuona kwamba nini ambacho Hamisa anatuficha ambacho kinapelekea Hamisa asionekane mara kwa mara, lakini pia kinapelekea Hamisa avae manguo makubwa hivyo. Watu wengi wanasema Hamisa ni mjamzito. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Bwana, siku njema.